Sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema, na kunipa afya na nguvu na kuendelea kufanya shughuli zangu kama kawaida. Imekuwa ni takriban siku mbili tatu hivi kutokana na mizunguko yangu jinsi ilivyo. Muda mwingi nakuwa niko barabarani, lakini ujumbe utawafikia ndugu zangu waliokuwa kwenye kila kona katika dunia hii kupitia mitandao ya kijamii. Kuna maswali mengi nayapata kutoka kwa watu tofauti tofauti. Dhamira yao ni nzuri tu, ni kutaka kupata ufahamu, kwa sababu walikaririshwa ukiwa positive huwezi kuwa negative, na imekuwa ni desturi au kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaona watu waliokuwa positive wanakuwa negative. Lakini watu wengi wanapata wakati mgumu kujiuliza ni kwa nini viral load inapotea. Akipima kwenye kipimo kile cha mstari miwili unabakia mstari mmoja. Watu wengi wanakuwa na maswali mengi juu ya jambo hilo, na nilitoa ufafanuzi kipindi kile sijakirusha YouTube asubuhi. Nimetafakari katika harakati zangu hizi ambazo niko nazo, nikaona ni jambo zuri ni kuwaambia tu wanaomfuatilia T.R.Msigwa wajiulize swali moja tu dogo: kwa nini virus hawaonekani? Kama virus hawaonekani, kwa nini ule mstari unapotea? Wanatakiwa waulize wakufunzi wao au madaktari wao maswali machache sana kwa dhamira nzuri. Mbona virus hawaonekani? Ni kipimo gani nipime ili niweze kugundua virus walipo? Kwa sababu hakuna kitu kibaya duniani ambao kinakatisha tamaa ya maisha kama kuambiwa neno positive au wewe ni mwathirika wa virus unaleta ukimwi. Kwa hiyo kiufupi, nimetafakari, nimeona nisilijibu kwa ufafanuzi mpana zaidi. Kitu kikubwa ni wewe kumwambia mgonjwa, kumwambia daktari wako, bwana, nitumie kipimo gani kitachonithibitishia afya yangu iko salama. Kwa hiyo swala la mbona mimi viral load hawaonekani, mbona hivi hivi, nafikiri jibu rahisi, nimetafakari kwa kina na harakati zangu za kukimbia barabarani na shughuli zangu, nimeona jawabu zuri ni hilo. Hiyo nukta ya kwanza. T.R.Msigwa amekuwa ni mtu maarufu sana kutokana na kazi yake ya kuwaletea furaha na matumaini mapya watu wanaoishi na virusi vinaleta ukimwi. Mmoja nilikuwa naongea naye leo, yuko Bangkok, ameenda kufuata matibabu. Ni ndugu yangu, kwa maana ni rafiki yangu. Sikumsaidia kutokana na lugha zake nilizokuwa nazisikia, hajaniambia, lakini leo nafikiri nitazungumza naye. Lakini mmoja mwingine ni Zanzibar, mama mmoja ananiambia hivi vipimo ndo vinatambulika ambavyo tarehe zake ziko tofauti. Nikamwacha na uelewa wake, kwa sababu sifa ya Mungu kila mtu kumpa uwezo wake wa kufikiri na utambuzi. Hiyo ni moja ya sifa kubwa ya Mungu. Wewe utafikiri hivi, mwingine atafikiri hivi. Hiyo ndo dunia, na safari ya maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Kwa hiyo ni vyema sana tukaheshimu mawazo ya watu, mitazamo ya watu, lakini kazi yangu kubwa ni kuleta matumaini mapya kwa watu waliokata tamaa kutokana na changamoto ya maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Nakusudia kufanya ziara takriban mikoa michache, lakini nitapita, nitawasiliana na watu wa Morogoro, tutazungumza nao kidogo, tutawasiliana na watu wa Dodoma, tutazungumza nao kidogo, Tabora, Kigoma, na wakati wa kurudi tutatoa klipu inaeleza nitapita wapi hatimaye Dar es Salaam. Na fahamu pasipo mashaka yoyote yale, nafahamu, najua kuwa nimeingia kwenye kazi kubwa Inayohitaji umakini wa hali ya juu ili kufikia katika dhamira. Dhamira sio mbaya na wala sishindwi kuitaja kwa sababu Yusuf alitaja yakatokea yalotokea. Sasa tutashindwaje kutaja wakati dhamira yetu ni watu wapone? Lazima watu watufahamu, waendelee kutufahamu na watu waendelee kupata mafanikio kwenye safari yao ya maisha. Inawezekana, imewezekana. Wajibu wako ni kuchukua hatua ili tuweze kufikia katika dhamira tunayokusudia. Inaweza ikatokea mtu hajapata mafanikio, lakini mimi simfahamu. Itakuwaje? Ni vizuri kuwasiliana na mimi kutumia mitandao, kwa sababu nitavyoongea na waandishi wa habari, si ningependa kusikia mimi bwana sijapona, mimi bwana hivi. Hapana, nieleze shida zako, nitakuwa na muda wa kutosha. Kwa uwezo wa Mungu, mwezi wa 8 nitakuwepo tu Dar es Salaam, na baada ya muda nitaanza ziara yangu, nitaitangaza hiyo ziara. Dhamira sasa ni kutoka kwenye hatua A kwa vitendo kwenda kwenye hatua B. B ni kuanza sasa kwa kasi zaidi. Tunatumia kasi ndogo, tuna marafiki Uingereza, tuna marafiki Ujerumani, Marekani, Zambia, Malawi, South Africa, Zimbabwe, Burundi, Congo. Nchi zote hizi watu wanaagiza 4A9. Lakini dhamira yangu ni kuhakikisha tunapata hospitali maalum itayokuwa inawahudumia watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoitwa ukimwi. Naiweka wazi kwa sababu namwamini sana Mungu, namtegemea Mungu, na tunafanya kazi ya kuleta furaha kwa watu. Naamini Mwenyezi Mungu atatulinda na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kazi yangu iliyobaki sasa hivi ni kutoa tu ufafanuzi na kuendelea kufanya kazi kwa kasi. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ile, tafadhali wasiliana na mimi. Simu zangu kwa sasa chache zinapokelewa na mtu mwingine, lakini Jumapili nitazipokea mwenyewe kwa uwezo wa Mungu. Na kama una changamoto yoyote ya swali lolote, tafadhali niulize. Ukishindwa kuniuliza, nifuate ofisini kwangu, niulize, nitakujibu pasipo mashaka yoyote yale. Nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwapongeza wote waliotusaidia kwa namna moja au nyingine. Tumekuwa watulivu, tumekuwa wasikivu, lakini hatukuondoka kwenye target yetu, kwenye reli yetu hatukuondoka. Kipindi kirefu watu waliona hatutofanikiwa, changamoto zikawa nyingi, lakini kwa sababu tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunapokwenda, sikutetereka hata kidogo mpaka nimemaliza, na sasa hivi naona matunda. Leo watu wengi waliokuwa wanadhani T.R.Msigwa mbabaishaji, T.R.Msigwa hana nalojua, wanaona fedheha. Na mimi simchukii mtu kwa sababu naamini Mungu kila mtu kampa uelewa wake, upeo wake. Leo namaliza kusema maneno haya machache niliyozungumza kwa muda huu. Dada mmoja amenitumia ujumbe wa kusema bwana, virus hawaonekani kwenye damu. Lakini dada huyu alikuwa na mashaka makubwa sana na mimi. Lakini alivyowasiliana na mimi nikampokea vizuri, nikamhudumia vizuri, na hatimaye leo niko mbali kabisa, niko katika taifa lingine, lakini ametafuta namna gani ya kuwasiliana na mimi, ya kunipa ujumbe huo. Yuko vizuri, amejifungua mtoto. Nimefarijika na nimemtania mtoto akue aje auze 4A9, maana ndio habari ya mjini. Si kazi ndogo hata kidogo. Watu wamewekeza mabilioni dola, maviwanda ya vidonge vyao hivi ambao watu wanakula vinachoka, lakini leo Tanzania 90% waliokula vidonge hivi wanakimbia kwa Msigwa wa kutafuta ufumbuzi. Naamini Mungu atanilinda, naamini wagonjwa wa HIV wataendelea kuniombea, wa kansa wataendelea kuniombea, wa sukari wataendelea kuniombea. Lengo niendelee kufanya kazi kwa ufanisi na uadilifu mkubwa kuhakikisha ndugu zangu, jamaa zangu, afya zao zinaimarika na tunaendelea kubadilisha mtazamo. Inawezekana.
Kabisa kabisa inawezekana, na pasipo shaka tumeweza. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yangu ni vijana gani ambao wataendelea kuwa karibu na T.R.Msigwa, ambao wanaweza kufanya kazi kwa uadilifu na hatimaye Watanzania na wasiokuwa Watanzania wakafurahia maisha bora baada ya kula karanga takriban miaka chungu nzima. Kilichobaki ni kujiimarisha tu, lakini nukta yangu kubwa ni kutaka kupokea maoni au ushauri au changamoto kama mtu yuko nazo. Mimi najua watu wawili Zanzibar na mtu mmoja ambaye nilikuwa naongea naye leo asubuhi ameniambia yuko Bangkok. Kijana wangu yuko Tukuyu. Nimesema siwezi kumuhesabu mpaka aje nimpime. Na binti mmoja yuko Tanga, nimemwambia tukutane tupime pamoja. Tukishapima ndo naweza kujua, lakini katika taifa letu la Tanzania, nchi nzima, katika kumbukumbu zangu sidhani kama nina changamoto aina yoyote ile. Kwa hiyo klipu hii nitaipeleka YouTube, watu waisikiliza kwa kina wanaweza kupata ufahamu na wakaweza kuniuliza na nitaweza kuwajibu. Na Mungu akinipa uhai, kesho nitatangaza ratiba ya Tanzania, lakini mwezi mzima huu nitakuwepo Dar es Salaam kwa sababu watu wamefunga mashule yao, tutakuwa na wanafunzi hawa mpaka shule zifunguliwe. Baada ya shule kufunguliwa, T.R.Msigwa atatangaza ratiba ya kuzunguruka takriban mikoa kadhaa kwa lengo la kutafuta, je, kuna yupi ambaye amehudumiwa na 4A9 hakufanikiwa. Tunapata taarifa kutoka Omani, tunapata taarifa kutoka katika mataifa mengi tu. Kila kitu kinakwenda vizuri, watu wanafurahi, watu wanashukuru, watu wananiombea sana dua kutokana na yale ambayo ninayafanya, na si ujanja wangu, ni uwezo wa Mungu. Tunamcha Mungu, Mungu anatufunza, anatupa fikra nzuri ambazo zinaleta tija kwenye taifa letu, lakini inaleta tija kwenye maisha ya Waafrika wenzangu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.